Nishukuru sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu kwa kuonyesha moyo wa kipekee kusapoti vituo vyote ambavyo viko pembezoni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya afya ya mama na mtoto. Hospitali hii imepokea vifaa vya kisasa na tunataka kusema kwamba vifaa hivi vinakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika hospitali ya Shirati. Tunakwenda kuendeleza swala zima la huduma bora, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambayo ni yenye tija, lakini zaidi vile ambayo huduma ambayo inaweza kumsaidia na kumwezesha mgonjwa aweze kupata huduma ambayo ni ya ufasaha na ufanisi mkubwa. Na anapozungumza sasa hivi ni kwamba kontena hili limeingia jana na ina vifaa mbalimbali vikiwepo pamoja vitanda vya kujifungulia kina mama vya kisasa, vile vile zipo vitanda vya watoto ambao ni njiti, lakini vile vile kuna vitanda vingine ambavyo vipo kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wengine katika maodi. Kuna vitanda vya operation, operating bed, lakini vile vile kuna ultrasound machines, na vile vile tumepata vifaa ambavyo vitasaidia jamii yetu inayotuzunguka ambayo inakuwa na shida ya ukilema ambayo inahitaji huduma zaidi katika hospitali ya Shirati. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kazi nzuri inayofanyika kupitia wafadhili mbalimbali wanaoendelea kusaidia hospitali ya Shirati. Hospitali ya Shirati imekuwa ikijikita zaidi kushirikiana na mashirika mbalimbali pamoja na vyuo mbalimbali vikuu ulimwenguni, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma tunayoitoa iwe huduma ya kisasa, na kwa sababu tunaohudumia hapa ni wachache wanaoweza kufika katika hospitali yanayokuwa ni hospitali ya kibingwa. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri kuweza kuboresha huduma za hapa, kuanza kutoa huduma za kibingwa. Ni moja ya mkakati tulionao kuhakikisha kwamba wale ambao sio na uwezo wa kufika mbali, wale ambao ni maskini walio pembezoni waweze kupata huduma za kibingwa hapa hospitali ya Shirati hospitali. Na lakini niliposema mwanzoni kwamba huduma ya mama na mtoto ni moja ya huduma ambayo tutahakikisha kwamba tunaiboresha zaidi na kuhakikisha kwamba mama apate shida yoyote, tuweze kupunguza vifo vya mama na watoto, kuweza kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba alichokwisha kisema kuhakikisha kwamba vifo vya mama na mtoto vinapungua. Na tumejizatiti kwa kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika nchi tofauti. Na anapozungumza ili container kutoka Sweden, tumekuwa na container kutoka Canada, Marekani pamoja na sehemu nyinginezo.
Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu mpya wa awamu ya sita, dada yangu mpendwa Rais Samia, kwa jinsi ambavyo ameendelea kusimamia serikali yetu na mahusiano na taasisi zetu za dini. Ninaishukuru sana. Tumeendelea kutoa wajibu wetu sisi kama kanisa, lakini upande wa mahusiano na serikali wakati mwingine kuna ulegevu kidogo, kwa sababu tunaisaidia jamii kwa ajili ya kutibu, kuleta vifaa na kuimarisha mahusiano yetu na jamii. Kwa hiyo tunaiomba serikali itimize wajibu wake kama sisi tunavyotimiza wajibu wetu kwa 100%.
Hali hii tunaona kwa mfano ujio wa vitanda, vimekuja vitanda vya kisasa vya kuzalia. Sasa hivi akina mama tunaenda kupata kwa siku moja, tunapata akina mama kujifungua mpaka 18, wakitoka wakiwa na furaha kabisa, pia wakieneza hali halisi ya hospitali yetu kwamba tunatoa huduma safi na bora zinazoendana na mazingira ya kisasa.